Kwa ajili yetu. Biblia inasema neno alifanyika mwili akakaa nasi. Kwa hiyo Yesu ni neno. Kuzaliwa kwake ni kwamba neno akauvaa mwili akakaa pamoja nasi hapa ulimwenguni. Alitembea kwa miguu kama wewe, mimi, alichoka, aliona njaa, alijaribiwa, na katika yote hayo Biblia inasema wala hakutenda dhambi. Kusudi lake alizaliwa ili aukomboe ulimwengu. Hilo ndilo kusudi la Yesu kuzaliwa, ili aukomboe ulimwengu. Aliona mwanadamu amepotea katika dhambi. Utamrudishaje huyu mwanadamu? Utamrudisha kwa dhabihu ya mwana kondoo. Na mwana kondoo mwenyewe ni Yesu mwenyewe, alijidhabihu msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo alizaliwa ili mwisho wa siku afanye sacrifice, yeye mwenyewe awe sacrifice, yeye mwenyewe awe dhabihu kwa ajili yetu, si wanadamu, tupate ukombozi. Bila yeye tusingekombolewa. Bila Yesu kuzaliwa kwake tungelikuwa bado wa dhambi tu, na kusingelikuwepo na neema hii. Hii neema tunayoiona leo ni kwa sababu ya Yesu kuzaliwa kwake, ili sisi tuondolewe kwenye utumwa. Utumwa wenyewe wa dhambi huu. Dhambi ni utumwa, uovu ni utumwa. Japo kuna wengine wanaweza kuwa wanafurahi katika dhambi, wanaona ni furaha, lakini wale ambao Mungu aliwajua toka mwanzo akawachagua tangu asili, ile dhambi kwao ni utumwa, tena utumwa mkubwa ambao kila wakati shetani anakuja anasema, wewe ni wangu. Unapokuwa kwenye dhambi, basi mshtaki anapeleka hayo mashtaka mbele za Baba. Ukitaka uabudu, anakuambia wewe acha kuabudu, wewe ni mdhambi wewe. Nitakushtaki sasa hivi kwa Baba. Ukitaka kusema mdhambi wewe, acha. Si Baba kwa jina la Yesu, wewe acha. Hujasoma Biblia. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Wewe unasemaje kwa jina la Yesu wakati ni mdhambi? Kwa hiyo Yesu alizaliwa ili awe mashtaka.